Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yaani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور الرحيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena ambayo tutakwenda kuangazia miongoni mwa njia madhubuti mno katika swala zima la kuweza kumtuliza hasira, ikiwa bosi au ikiwa mtu ambaye anakusimamia katika baadhi ya mambo fulani fulani, lakini unamkuta anakuwa na hasira, au kwa mume ambaye anakuwa na hasira au mke mwenye hasira, vipi unaweza ukamtuliza na kumpoza ili awe mtaratibu na mtulivu na msikivu katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Tuna Daktari Saidna Sheikh Sufu Diwan Al-Ghazali, tutakuwa naye katika kipindi hichi kwa lengo la kutupa njia madhubuti ya namna gani tufanye mambo yaweze katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni salamu kwake, na kisha baada ya hapo tutakwenda kuangazia sala hili, namna gani tunaweza kumtuliza hasira kiwa bosi wako ambaye unamtumikia kazi lakini anakuwa na hasira na wewe, anaweza kukwambia mambo mazito kabisa, au mumeo anaweza kukwambia maneno mazito kabisa, lakini pia una kesi ambayo amesimamia hakimu fulani, lakini pia anapoonekana ni mkali sana kwa upande wako, namna gani hasira yake unaweza ukazipoza ili amani ipatikane. Muda huu ni salam Daktari Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Na hasa ukizingatia hatuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Daktari Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali yuko vizuri kabisa kwa lengo na makasidi kabisa ya kuja kutaka kutuelekeza njia moja imara mno ambayo inaweza kufanya ikamtuliza bosi wako hasira zake. Huenda kwa tukio limefanyika, lakini kwa tukio lile limemfanya bosi wako kuwa na hasira mno dhidi yako wewe, au kuna kesi ambayo uliifanya, kuna kosa ulilifanya. Sasa aliyepewa kusimamia kesi anakuwa na hasira zilizopitiliza kiwango kwa upande wako, maanake anaweza kuletea madhara kwa namna moja ama nyingine. Je, nini kifanyike? Hili ndio swali ambalo tutakwenda kupatia majibu hivi punde kabisa. Daktari Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, Watu wana hasira na haswa wanapofanyiwa tukio la aina fulani fulani, lakini pia wakati mwingine inaweza zikazuka tu hasira kwa mtu bila kufanywa kwa tukio lolote.
Yalla yalla. Sah. Sahih.
Lakini unaweza kuwa na mtu anaye bosi wake, anafanya naye kazi katika shirika fulani au katika idara fulani, lakini imetokea jambo ambalo ni la kawaida sana ukitazama kwa mtazamo wa kawaida, lakini unampata bosi huyu anakutwa na hasira nzito mno dhidi ya huyu mwenzie.
Sah. Sana. Sah.
Lakini pia kuna mtu labda amefanya kosa, lakini ile kosa linawezekana kuzungumzika, lakini mazungumzo Yanakosekana mpaka inafika mahala huyu bwana anapeleka kesi hii katika vyombo vya sheria.
Sahih.
Vipi tunaweza kumpoza ili haya mazungumzo yafanyike kwa amani na utulivu, yasije kuleta madhara kwa upande wake?
Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Maneno yetu ni yale yale, kila hatua zetu dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Na jambo kubwa zaidi ni yale maneno yanayopatikana katika barua ya Nabii Suleiman bin Daudi, ambayo maneno hayo yalikuwa yanatumwa yaende kwa Malkia Balqis, ambayo si mengine bali ni Bismillahi Arrahmani Arrahim.
Yallah.
Haya ndiyo majambo ambayo yanaweza kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, lau mtu atapita katika zile njia zake, anaweza kupoza hasira za watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika wanawavyoni anaitwa bwana mkubwa Ahmadul Buni, qaddasallahu sirrahu. Huyu mwamba yeye anasema limuqabalati lhukami wa daf'i dararihim. Anasema lau kama mtu anataka kuwasogelea wale mahakimu, ana jambo lipo mahakamani, lakini anataka kwenda kukutana na hakimu katika jambo lake, katika mazingira kama hayo, wadafi dararihim, lakini kadhalika na kuondosha madhara yao, kwa sababu hawa wana madhara, na miongoni mwa madhara yao pale wanapoleta hukumu zao zenye ubaya upande wako, ni hatari kwako katika hali za namna hii. Sasa unataka kuondosha madhara yao, lakini kadhalika wa itfau ghadabihim, lakini kadhalika na kuzima hasira zao. Wana hasira sana, katika hasira zile zinaweza zikapelekea wewe kupata madhara, lakini unataka kuzima hasira zao. Na hii ni maalum pia hata kwa mke na mume. Labda mtu ana mume ambaye ni mkali sana, hasira zake zipo juu sana, au mtu ambaye ana mke ambaye ni mkali sana, hasira zake zipo juu sana, au baina ya ndugu na ndugu, au wafanyakazi na bosi zao, wanakuwa na hasira baina yao. Kwa hiyo wanataka zile hasira zipoe, kuwe na utulivu ambao ulikuwa mzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wa nahu dhalika, na mfano wa hayo. Nini ufanye? Bila shaka anasema bwana mkubwa Ahmadul Buni qaddasallahu sirrahu, taqra'u inda almuqabala, utasoma pale ambapo unapokabiliana na nani? Na hakimu au mke au mume, au patasomwa kabla ya siku mbili au tatu ya wewe kwenda mahakamani au kadhalika katika nyumba yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Patasomwa nini? Albasmala. Kwanza patasomwa bismillahir rahmanir rahim kwa idadi isiyopungua mara 1800 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani bismillahir rahmanir rahim, moja hiyo. Bismillahir rahmanir rahim, mbili. Bismillahir rahmanir rahim. Yani utakwenda kwa utaratibu huo mpaka zitimie mara 1800 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo utamswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi wasallama mara 1000 biidhnillah.
sallallahu
Yani bismillahir rahmanir rahim mara 1800 na salatu ala nabii, kwa maana kumswalia Bwana Mtume Muhammad ya Rabbi salli ala Muhammad nabina ashrafil anami, moja hiyo.
sallallahu
Ya Rabbi salli ala Muhammad nabina ashrafil anami, au ya Rabbi salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim ya Allahumma salli ala Muhammad, yani hivyo Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Unafanya hivyo mara 1000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa malengo ya kusema na Allah subhanahu wa ta'ala azime hasira za yule ambaye unataka hasira yake iwe chini kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo utasema Allahumma inni as'aluka bihaibatika, Allahumma inni as'aluka bihaibati azamatika alayya bifadlika ya karim. Hii utasoma mara 100 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utasema Allahumma inni as'aluka bihaibati azamatika alayya bifadlika ya karim mara 100 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo mwambie ya Rabbi, jambo langu hili ninaliweka kwako. Mola wangu huyu fulani ibni fulani ni mja wako. Ya Rabbi, tunakuomba zima hasira zake, ondosha madhara yake upande wangu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Dhalika mimma jurriba wasaha. Haya ni katika majambo ambayo yamefanyiwa majaribio na yakaleta natija iliyo bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu yangu, kutokana na maelekezo haya kwa yule ambaye ana hasira sana, nawe unataka kupoza hasira zake, pita katika njia hii. Mola ni msikivu na mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Tunayasema haya au kutoa ilmu hizi ili ufanye wewe mwenyewe, kwa sababu lau kama utataka mimi pamoja na timu yangu tukufanyie majambo yako, ipo kanuni ambayo inayosema intushghili nnasa taghram thamana, iwapo kama utawashughulisha watu wakaacha majambo yao kwa ajili ya kudili na yale ya kwako, basi bila shaka lazima ugharamie thamani ya wewe kumfanya mtu aache majambo yake kwa ajili ya kudili na yale ya kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri ipo mbele yetu, bila shaka ili likifanyika makubwa yanapatikana. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Tukio hili liliwahi kutokea pale katika ardhi ya Kenya.
Ya Allah.
Kuna mdada mmoja na muhifadhi jina lake. Huyu mdada yeye alifanya tukio moja la ajabu sana, tena na la hatari mno Tukio hilo.
Sana.
Yeye huyu mdada alikuwa na bwana. Nikisema bwana kwa lugha yetu huku ya Tanzania, maana yake ni mwanaume ambaye hajamuoa, Hajafunga naye ndoa.
Hajafunga naye ndoa.
Lakini kwa Kenya ukisema bwana ni ndo mume mwenyewe. Lakini hii inatumia lugha ya kikwetu huku. Kwa hiyo yule binti akiwa na bwana, huyu mwanamume ambaye hajamuoa naye alikuwa ni mzungu huyu. Huyo bwana mwenyewe alikuwa ni mzungu, kwa maana ni Mjerumani. Sasa huyu mzungu alikuwa anaishi naye huyu binti na akawa amezaa naye mtoto mmoja kwa wakati ule. Kisha baada ya hapo sasa kilichotokea ni nini? Yule bwana, huyu binti akawa na akamghilibu ghilibu yule bwana. Yule bwana akaweka fedha nyingi sana katika akaunti ya binti yule. Baada ya kuweka fedha sasa yule binti akaona nifanye nini ili hii hela niimiliki mwenyewe. Akaona kwamba njia sahihi ni kumuua yule bwana. Lakini namuuaje? Kwa sumu? Kwa sumu nitajulikana. Ehe, nimuue kwa mtindo gani? Kajaribu jaribu sana kutumia njia mbalimbali ili amuue.
Yani anafikiria anaona hii sio.
Anaona hii si, Sasa siku moja yule bwana, maana nyumba yao ni ghorofa moja, amekaa juu pale, yuko anakunywa kunywa pombe.
anaona hii sio.
Yule binti alichokifanya akamsukuma yule bwana. Yule bwana akatoka kule juu ya ghorofa mpaka chini. Kafika chini yule bwana kavunjika vunjika, kaumia umia, hali sio nzuri. Akaonekana huyu atapona. Kwa akamsogelea pale, kamminya vizuri, akammalizia. Roho ngumu sana hii.
Sana kabisa kabisa.
Yaani ni hatari sana Basi tena ukimwona binti mwenyewe huwezi kuamini, mzuri mashallah lakini roho yake ni tofauti na mandhari yake jinsi anavyoonekana.
Tisha. Hatari mno.
Basi baada ya kuwa yule bwana kafa, binti yule saa alichokifanya, wakamtoa yule bwana pale akiwa anasaidiana yeye na msichana wake wa kazi, akamuingiza ndani, kisha akapiga simu kwa watoto wake ambao walikuwa Ujerumani. E bana, baba yenu amefariki. Amefariki kivipi? Nasema naam, amefariki muda mfupi, kwa sababu alikuwa analewa, akajirusha kutoka ghorofani mpaka chini, amefariki. Ndio hivyo. Haya basi, haina shida. Sasa taratibu za kusafirisha mwili zikaanza kufanyika pale. Ile binti akaona mi siwezi kwenda Ujerumani, acha. Wakafanya utaratibu, akasafirisha. Baada ya kusafirisha, yule binti kabaki pale katika ardhi ya Kenya.
Kenya.
Cha ajabu, wiki moja nyingi, yule binti akaanza kununua vifaa vya magreda hivi vya kutengeneza mabarabara. Ghafla tukaanza kununua, yani ndani ya wiki hii moja kampuni.
Yani haraka tu ashatengeneza kampuni.
Naam. Sasa watu wakawa wanashangaa, inakuwaje huyu kupata fedha ya namna hii, kaipataje kwa haraka haraka katika mazingira kama haya?
Na hii kwa haraka hivi
Wale wakamshtukia wakasema, ah, huyu kauawa. Na ni baada ya kuonekana kwamba kuna fedha nyingi ambazo zimeingia katika akaunti yake katika hali za namna hiyo.
akaunti yake.
Sasa baada ya hapo, yule binti sasa akawa anahangaika kuona itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Na ndio maana tunasema siku zote mambo ni hatari sana, ndugu zanguni.
Yani kanuni ya mambo ni utana mikasa mizito, lakini nataka ukweli sana.
Basi sahihi kabisa. Basi yule binti siku hiyo, mimi naona jamaa yangu mmoja yupo Kenya ananipigia simu, anaambia Shekhe, salamu alaikum. Wa alaikum salam, uko wapi? Wakati niko Zanzibar. Nikamwambia mimi niko Zanzibar. Akamwambia basi bana, tuna dharura muhimu sana, niko mimi na ndugu yangu tunaondoka hivi sasa Kenya na gari yetu private, tunakuja hapo Dar es Salaam, tunaomba tukutane hapo Dar es Salaam. Nikamwambia basi hamna tatizo. Mimi nikaondoka Zanzibar nikaja Dar es Salaam. Kweli inafika alfajiri, maana walitembea usiku kucha. Alfajiri wamefika, kautana na yule binti nikamuuliza, akanieleza kwamba bana, mimi nimesingiziwa, nimemuua mtu. Nikamwambia sawa, lakini hili jambo linatakiwa ukweli sana. Yaani kabla hatujaingia katika utendaji panataka ukweli.
Ukweli
Umesingiziwa kweli au umefanya kweli ili tukio? Yule binti alikuwa na ndugu yake, akamwambia ndugu yake, hebu toka nje kwanza niongee na shekhe. Akanambia, shekhe bana, mimi nataka kusaidiwa. Kwa kuwa nataka kusaidiwa, lazima kwako niwe mkweli, na kama sharti la haya majambo ni lazima niseme ukweli, basi ukweli uko hivi.
lazima ni ukweli.
Na hili ninalokuambia hakuna hata ndugu yangu huyu anayejua, ninajua ni mimi na msichana wangu wa kazi tu ndo tunayojua uhalisia wa haya majambo. Ehe. Akanambia bana, wewe bana, mimi nimemuua kweli mimi.
Vipi?
Kivipi? Akanieleza ule mkasa mzima namna jinsi ulivyo.
Ule mkasa.
Ehe, kwa hiyo unachotaka ni nini? Anasema ninachotaka mimi, nataka hii kesi tuizime, kwa sababu kweli nimefanya makosa, lakini izimwe hii hasira za wale watu, ndugu zake, watoto wake, naomba zipozwe zile hasira. Tukamwambia basi inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaweza tukalifanya, na Mwenyezi Mungu anaweza akajalia kila lenye kheri inshallah biidhnillahi alkarim.
La kheri.
Wakati tunafanya pale yale majambo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, majambo yakaenda katika mustawa uliokuwa mzuri. Njia ambazo tulizopita ni hizi njia ambazo tunazielekeza biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni albasmala, kwa maana bismillahir rahmanir rahim mara 1800.
Na 800
Lakini hii inawezekana ikawa mudhaafat, ikawa 1800, 1800, 1800, kutokana na uzito wa jambo lenyewe namna lilivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
wa jambo lenyewe subhanahu wa ta'ala
Baada ya hapo tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ile kesi ikafa juu kwa juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
ikafutika kwa juu.
Basi mambo yakawa yameisha. Lengo la msingi la kuyasema haya ni ile itfaul ghadab, kwa maana kuzima hasira katika hali za namna hiyo, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hasira subhanahu wa ta'ala, mazito mazito.
Tunakutana na mambo mazito sana sana. Kwa hiyo Mola tujalie kila la kheri.
Na hapo katika hilo tukio hilo, wakati tunalifanya hili jambo Kweli mimi nilikuwa na wasiwasi sana, na wasiwasi wenyewe ulikuja kwa sababu aina ya tukio lilivyo na maelezo uliyoyapata, alafu na kinachokwenda kufanyika haikuwa mchezo. Lakini pamoja na yote na uzito uliofanyika lile jambo, pia wakati unapata wasiwasi, lakini nazidi kupata nguvu kwa sababu ya aina ya utaratibu unaofanyika jambo linakwenda kwa hatua zake, unahisi kwamba kwa utaratibu huu
jambo litakwenda kuwa Mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
vizuri. Basi mimi tu niwaambie wanaotufuatilia hata kipindi chetu hichi ni kwamba masala ya kuweza kuzima hasira ya mtu au kuzima hasira ya kiongozi fulani au kuzima hasira ya bosi fulani au kuzima hasira ya kesi aina yote, kesi ambayo imekukamata vibaya mno, unaitazama mwisho wake si mzuri, basi njia hizo zipo, ingawa tu masala haya yanataka ukweli sana, na kanuni ya masala kama haya yanataka ukweli, na baada ya ukweli ufate utaratibu wa jambo linavyotaka, sio watu wakufuate wewe unavyotaka wewe, utakuwa umefeli kifo cha kawaida kabisa. Maana yake utakuwa umefeli ufeliji wa kawaida kabisa. Ndio maana nasema kwamba leo hii ni sawa na mtu anaweza kwambia jambo lake kubwa sana zito kabisa, labda anakusafirisha sehemu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, alafu anakutoa, yani anachokifanya yeye kwamba anaona kwamba thamani ya kukulipa wewe ni ile ya kusafirisha tu, alafu baada ya pale ukafanye kazi bure. Yani inakuwa inachekesha sana.
Kwanza unakosa morali.
Morali wa kazi
Wakali unakosekana.
Lakini pia hata ile, yani hata wewe mwenyewe unaifanya kazi, nafsi pia haiko vizuri.
Sahihi.
Kwa hivyo kitu kikubwa cha kuzingatia ni kwamba fuata taratibu huu ambao tulikuelekeza hapo. Ikiwa utaweza fanya wewe mwenyewe itakusaidia sana kabisa, lakini pia ikiwa unahitaji kufanyiwa, unaye mtu anaweza kufanya utaratibu huo, basi mwambie akufanyie. Lakini pia ukihitaji kufanyiwa na mwalimu moja kwa moja, Sayyidina Dr. Sheikh Sufyan Al-Ghazali yupo na timu yake nzima, unaweza ukafanya jambo la maana. Lakini kama kanuni ni ile ile, ukimshughulisha mtu akacha kwa ajili ya majambo yako, lazima ugharamie thamani. Thamani hautaikwepa kabisa kabisa. Cha msingi tu hapa ni kwamba unaweza kumtafuta Dr. Saidina Sheikh Sufyan Al-Ghazali kupitia namba unazoziona hapo, ili kwa lengo kubwa kwamba aweze kusikiliza, akushauri, akupe muongozo wa nini kifanyike. Mpigie kwa WhatsApp namba, au tuma message kwa WhatsApp, au tuma voice kwa WhatsApp, au piga simu ya kawaida au message ya kawaida, ataisoma na kisha atakushauri yaliyokuwa mazuri kabisa, na tija itapatikana bila shaka, kheri nyingi zitapatikana. Fanya taratibu huu wewe mwenyewe, na kama mwenyewe unaweza fanya na tija bora utaona, kwa sababu mambo yamefanyika kwa watu wengi, walio wengi wamefanikiwa kwa 100% biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na wewe unaweza kuwa miongoni mwa watu hawa ambao wanaweza wakafanikiwa kupitia utaratibu huu, lakini ukifanya fanya mwenyewe, na kama unataka kufanyiwa basi daktari yupo anaweza kukufanyia. Cha kufanya ni namba unazoziona hapo, chukua, wasiliana naye, mpigie simu kwa WhatsApp au tuma voice kwa WhatsApp au message kwa WhatsApp au piga simu ya kawaida au piga au tuma message ya kawaida. Atakachokifanya atakusikiliza, atakushauri, atakupa muongozo wa nini kifanyike na majambo yaweze katika hali iliyokuwa nzuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya masia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera? Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema Kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi nacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.